Kujua dini yao ipasavyo. Yani kosa la kwanza ambalo Waislamu wanalo, hususan Ahli Sunna wal Jamaa, watu wengi Uislamu wao hawaujui na hawataki kujifunza kuujua. Sasa kwa sababu mtu kazaliwa tu ni Muislamu wa jina, anaitwa Said, anaitwa Muhammad, anaitwa Fatima, anaitwa Mariam, lakini je, Uislamu, wajibu wako wa Uislamu ni upi? Hata ukimuuliza nguzo za Uislamu ngapi, aweza pia sizijue. Yaani sehemu kubwa sasa hivi kama utapita labda umuulize, wewe si Muislamu, unaitwa nani Muislamu? Nguzo za Uislamu ngapi? Pia hazijui. Sasa akitokea Shia akimwambia nguzo za Uislamu ni mbili, atazishika kweli? Kwa sababu hajui. Sasa hili ni jambo la kwanza ambalo Shia wamechukua nafasi kwamba sehemu kubwa ya Waislamu hawaujui Uislamu wao sahihi. Lakini jambo la pili katika mambo ambayo yanasababisha kundi hili kuenea kwa kasi ni watu kutowajua, yani uhakika wa wale Shia, hali yao ni watu wa namna gani. Watu wengi hawajua, kwa sababu mtu kimwambia kwamba kwani Shia si wanasema la ilaha illa Allah, si ndio wengi wanasema hivyo? Shia mashia kwani ukafiri nini? Si wanasema la ilaha illa Allah na wanasema la ilaha illa Allah. Sasa ukimwambia wewe huyu ni kafiri, hawezi kuelewa kwa sababu naye asema la ilaha illa Allah bila kujua itikadi inayomtoa ni ipi. Lazima ujue kwamba mtu anaingiaje kwa Uislamu na anatokaje kwenye Uislamu. Anaweza akasema mtu la ilaha illa Allah, lakini yuko nje ya Uislamu kutokana na vitendo vyake, kwa sababu Uislamu ni itikadi na vitendo. Kwa hiyo watu wengi hawawajui mashia, na ndio maana watu wengi wamewakumbatia. Ukiangalia katika madarasa zetu, hata mashekhe wengine, kwa sababu wakipewa misaada midogo midogo, akiletewa ana maulidi yake, akaletewa ng'ombe, mchele, mafuta, kwamba dhamana yote unahitaji gunia ngapi za mchele? Gunia 10 hizi hapa, ng'ombe 5 hizi hapa, na hizi fedha za kufanyia mambo yenu. Sasa ukija ukimwambia Shia hayuko kwenye manhaji sahihi, hawezi kukuelewa, na ndicho wanachokifanya. Sehemu kubwa ya mashekhe wamewakamata kwa njia hii, na pia wameweka posho maalumu kwa mashekhe wale wakubwa ambao wao wanaona ni hatari kwao. Kwa mfano mashekhe wa mataasisi wengi wa wao wamewakamata, wanawatia mafungu, kila mwisho wa mwezi anamtia fungu. Kwa hiyo hata kama hatokubali itikadi yao, lakini atanyamaza, na ndilo wanachokitaka. Sio lazima yule shekhe aingie Shia, lakini asiseme, kwa sababu shekhe akisimama akisema, wafuasi wake watajua na wataamini. Na wanajenga mazingira haya kwa watu fulani tu kwamba sisi bwana, maadui zetu ni hawa wanaojiita Ansar, hawa wanaojiita Mawahabi, hawa wanaojiita sijui kina nani, hawa ndio wagomvi wetu, kwa sababu wao wanawabainisha na kuwaweka wazi. Na mashekhe kwa sababu hawa ni maadui zao, kwa kuwa wanapingana na yale ambao wanaona ni sahihi, ndio hapo pia wanapata fursa Shia, wanapitia hapo katikati wakiona kwamba sisi tuko pamoja na nyinyi. Ndio maana mtaona viongozi wa mashia nao kwenye harakati za maulidi wanashiriki, kwenye harakati za itima wanashiriki, kwenye harakati za karamu nao wamo na wanasaidia. Lengo ni kujifanya kwamba wako pamoja na wale, lakini hawako pamoja na wale wanaopiga vita, ili waungane kupambana na wale wanaojiita Ansar na wale wanaojiita kwamba ni Ahlusunna wal Jamaa bila kujitambua. Kwa hiyo hili ni katika sababu ambayo inafanya madhehebu yao yaenee kwa nguvu zaidi na kwa kupitia mashehe wasiowatambua watu hawa. Lakini jambo la tatu ni kudhoofika kwa dawa. Dawa imedhoofika ya Ahlusunna, yani watu hawafanyi jitihada ya kuitangaza dini ipasavyo na kuliweka wazi na kubainisha kundi hili ipasavyo. Ina maana inawezekana ikawa muhadhara kama huu, baada ya hapa hakuna tena mpaka mwakani. Kwa hiyo wao wanapita chini kwa chini, kwa sababu wana damu mali, wanamiminiwa mafedha ya kutembelea kila sehemu. Pengine wewe mwataka muende safari, hela ya mafuta pia hakuna ya gari. Kwa hiyo hali hii inapelekea kwamba Shia waenee. Kwa hiyo nasema kudhoofika kwa dawa mbele ya Ahlusunna wal Jamaa Hili limepelekea Shia kuenea kwa kasi. Lakini jambo la nne, tafarruquhum bisababi al-ananiya, hawa Ahlusunna wal Jamaa wenyewe kugawanyika, kuwa na mifarakano wao kwa wao. Sababu kubwa inayopeleka mfarakano sio kwa sababu za kidini, bali ni kwa sababu za kimaslahi ya matumbo, ndizo ambazo zinawachanganya. Ni ile anania, kila mmoja yeye ni zaidi, mimi ni zaidi, mimi ni zaidi. Shia wanapata nafasi ya kueneza nguvu zao na fikira zao kwa kasi. Lakini jambo la mwisho katika kuenea, sababu za kuenea kwa ushia kwa kasi katika jamii zetu ni wale watu wenye uwezo kutotilia umuhimu dawa, kwa sababu safari za kwenda vijijini, safari za kutangaza zinahitaji fedha, zinahitaji misaada, na watu wenye mali wamebaki na mali zao hawachangii. Sasa hili linawafanya wale, kwa sababu wanapata nguvu ya kifedha wakitoka hapa na misafara na kwenda wapi na kwenda wapi, hili linapelekea wao kuenea kwa kasi. Lakini sio kama wana hoja za msingi, sio kama wana nguvu za msingi, hawana, isipokuwa ni kwamba wao wanafika vijijini na hivi sasa wanakwenda wakiingia, wanaingia na misaada mbalimbali, wataingia na sukari, wataingia na michele, wataingia na nguo, wanachimba visima. Kwa mfano kama Kibewani hapa wamechimbwa bwawa kubwa sana, na nasikia pia wanajenga na hospitali. Hivi watu wa pale utakwenda waeleza nini wakati wao walikuwa na shida kubwa ya maji ya muda mrefu? Shia wamewajengea bwawa la maji, utakwenda waelimisha vipi mpaka waelewe kwamba Shia ni watu wabaya? Kwa hiyo vitu kama hivi ndivyo vitu wanavyovitumia na njia wanazozitumia katika kuwavuta Waislamu Ahlus Sunna wal Jamaa, kuwaritadisha na kuwaingiza katika ushia. Niingie katika baadhi ya itikadi zao, kutokana na muda kuwa mdogo sana, tutaje baadhi ya itikadi zao, na kupitia hizi itikadi ndiyo mtaona ubaya wao au uzuri wao. Itikadi ya kwanza kabisa walioijenga ni katika masala ya uongozi. Kama nilivyosema, wanajifanya kama vile wako katika mfumo wa kisiasa. Kwa hiyo itikadi yao ya kwanza ni katika masala ya khilafa, masala ya uongozi, kwa maana ya kwamba msimamo wao wanachoamini kwamba baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kiongozi anayestahiki kushika nafasi baada yake ni Ali bin Abi Talib. Na wanasema kuna dalili tosha ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kazi yao ni kugeuza maneno. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotoka hija, katika hija yake hiyo aliyohiji, aliporudi akafika sehemu moja inajulikana kama Ghadir Khum. Ghadir Khum ni eneo la maji liko katika eneo la Juhfa, kati ya Maka na Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika hapa akasimama akawahutubia Waislamu aliokuwa nao kwa wakati ule. Anasema miongoni mwa aliyoyasema, alihimiza, ni kweli tukio lilitokea, lakini sio kwa maana hiyo nafikiria wao. Tukio hilo anasema Mtume akasimama akawaasa Waislamu, akawaambia jamani, mimi nakaribia kuondoka duniani, mjumbe wa Mola wangu anakaribia kuniita na mimi niko tayari kuitikia, yani kuondoka duniani, sababu baada ya hija, hija yake Mtume ni moja tu. Kwa hivyo ninawahusieni mshikamane na kitabu cha Mwenyezi Mungu, na kuhusieni mshikamane na suna zangu, na kuhusieni kwa watu wa nyumbani kwangu, yani muwatende wema, msiwatendee ubaya. Ndio lengo lake. Sasa hapa anasema, hapa ndipo alipomuita Ali, akamshika mkono akasema, man kuntu maulahu fa aliyun maulahu, Allahumma wali man walaha wa adi man adaha. Kila ambaye mimi ananiona ni kiongozi wake na ni kipenzi chake, basi na Ali naye ni kiongozi wake na ni kipenzi chake. Ewe Mwenyezi Mungu, mpende atakayempenda na umchukie atakayemchukia. Hii ni hadithi lakini dhaifu, haina nguvu. Lakini wao ndio wameishikia kwamba ndio wasia.
Wana kauli nyingi, lakini huu ndio wasia kwamba hapa Mtume anamuhusia Ali baada ya yeye awe khalifa. Kwa maana hiyo masahaba hawa wote waliokuwepo wasia huu kana kwamba hawakuona, wakauvunja kwa maksudi, na kwa sababu hiyo wote wametoka kwenye Uislamu. Kwa maana hiyo masahaba wa Bwana Mtume wote ukimtoa Ali na kizazi chake wote ni makafiri, na huo ndio msimamo wao. Hakuna hata sahaba mmoja wao watamkubali awe ni Muislamu. Kwa nini? Wasema wote waliungana kumchagua Abu Bakar, waliungana kumchagua Umar, waliungana kumchagua Uthman. Sasa hawa wote ni makafiri, na hapa alikuwa anastahiki kuwa khalifa ni Ali, na ndio fikra aliyokuwa nayo Abdullah ibn Saba kama nilivyozungumzia hapa mwanzo. Nafikiri mnanielewa vizuri, ni swala zaidi la kihistoria zaidi. Kwa hiyo masala ya ukhalifa, Mtume sallallahu alaihi wasallam anaondoka duniani hajaacha wasia. Na kama kulikuwa na wasia ulikuwaje? Yani Mtume hajui kuandika, yani hawezi kumwambia mtu aandike. Mbona mikataba mingine iliandikwa na ikaonekana? Alikuwa na waandishi Mtume, akiwemo Ali mwenyewe alikuwa ni mwandishi, akiwemo Muawiya katika waandishi. Na yeye Mtume ndiye aliyehusia akasema, si halali kwa mtu Muislamu analala usiku mmoja au masiku mawili isipokuwa na wasia wake uko katika mto wake. Yani ni wajibu kwamba mtu awe ausie kile anachokihusia akiandike kabisa, awe anacho. Sasa ikiwa Mtume mwenyewe kausia hivyo, kwa nini asiache wasia ambao utakuwa unaainisha wazi? Mtume hakuacha hivyo. Kwa sababu gani? Lau angeliwacha angewapa uzito mkubwa Waislamu, kwa sababu ingekuwa ni wajibu watu kumtii yule aliyemchagua, kwa sababu Mtume la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha, ingekuwa ni wahi. Kwa hiyo yeye akaashiria tu, mpitieni Abubakar akaswali na watu, nilikuwa mimi na Abubakar na Umar, hakuchagua mtu. Kwa hiyo Mtume alipokufa, Mtume sallallahu alaihi wasallam anakufa, hakuacha wasia wa aina yoyote, nani awe kiongozi. Swala hilo akawaachia Waislamu wachague yule ambaye atawafaa. Waislamu waliokuweko zama zile wakakubaliana kwa pamoja wote kumchagua Abubakar kuwa kiongozi wa Waislamu, na kweli alifiti, na kazi aliyoifanya ni kubwa, kupambana na watu walioritadi, kupambana na watu waliozuia zaka mpaka wakakaa sawa. Miaka miwili tu akawanyosha watu wakarudi katika misingi. Baada ya hapo akashauriana na masahaba wakamchagua Umar. Kwa hiyo wao msimamo wao sio kama hawajui lengo lao, kwa sababu hawaupendi Uislamu na wanatafuta mbinu ya kuupiga vita, lazima watumie mwanya huu kwamba hawa ni makafiri. Itakapokuwa sasa limekubalika kwamba masahaba wote ni makafiri, kitakachotokea ni kwamba kila kilichokuja kupitia wao hakiko sahihi. Sijui mnanipata vizuri. Wanapolenga, wanaposema masahaba ni makafiri, sio kama ni wajinga. Ndipo wanapojenga msingi kwamba tutapata mafanikio ikiwa masahaba wote ni makafiri. Maana yake Uislamu tuliokuwa nao si sahihi, ila Uislamu sahihi uliopitia Ali, uliopitia kwa wao kama wanavyodai. Kwa hivyo fikra yao ya kwanza na itikadi yao ya kwanza ni ukafiri wa masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hususan Abu Bakr na Umar na Uthman, hususan wake wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwepo Bi Aisha. Bi Aisha tukio lake linajulikana katika surati Nur, limeelezewa kwa urefu yale yaliyojiri kwake yeye. Qur'ani ikaja ikamsafisha ikasema, innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum, waliokuja na uzushi na uongo ni kundi miongoni mwenu. Allah akataja lile tukio lililosingiziwa ni uongo, ni uzushi. Sasa kwa sababu wao hawakubali yale yaliyoletwa na masahaba, ina maana haya hayako sahihi. Ndiyo maana tukitoka kwenye itikadi hii tukija kwenye itikadi ya Qur'an, itikadi yao wanasema Qur'ani hii iliyopo sio.
Hii iliyopo kuna baadhi za aya ni sahihi na kuna nyingine si sahihi. Kuna aya zimeondoshwa, aya ambazo zilikuwa zikihusia Ali kuwa khalifa, eti ambazo zimetajwa kwenye Qur'an. Hizi ziko katika msahafu wa Fatima, msahafu huo hauonekani. Sasa mimi kinachonishangaza na kinachoninyima raha, nyinyi mnasema kwamba mna msahafu wa Fatima, kwa nini hamuutoi hadharani? Nini nia yenu? Mbona mwatumia huu huu? Maana sijasikia wakisoma aya ambazo ni tofauti na hii. Misahafu wanatumia ni hii hii. Sasa hii Qur'ani ambayo nyinyi mnasema imenukuliwa na makafiri, kwa sababu Qur'ani tumeipata kutoka kwa masahaba. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokufa, Qur'ani wenzetu walikuwa siku zile wana nafasi moja nzuri, walikuwa na uwezo wa kuhifadhi. Kwa hiyo wako ambao walikuwa wamehifadhi, wako ambao walikuwa wameandika. Sasa katika vita ambavyo Saidina Abubakar aliviwasha kupambana na hawa waliozuia zaka, kupambana na walioritadi, sehemu kubwa ya watu waliohifadhi Qur'ani wakawa wanakufa. Saidina Umar pamoja na masahaba wakakaa kikao cha pamoja kushauriana isije Qur'ani ikapotea. Kwa hiyo tufanyeje? Tuikusanye sehemu moja ambayo kutakuwa na msahafu mmoja kama kumbukumbu ya marejeo. Ikumbuke kwamba Qur'ani ilishakusanywa wakati wa Mtume, ilishakusanywa, Mtume mwenyewe alikuwa kahifadhi na waliokuwepo wale wote walikuwa wamehifadhi, na wakunekuwa na watu wanaandika, ila haikuwa kwenye sehemu moja, huyu kaandika, huyu kaandika. Siku ya kukusanya watu wote inasomwa aya moja. Walifanya kazi kubwa. Zaid bin Thabit anaandika haya, aya gani inaandikwa? Suratul Fatiha. Sawa jamani, mmehifadhi ndio hivyo wote? Sawa sawa. Kuna aliyeiandika, watu wanarudi kwenye maandishi. Sawa, imeandikwa ndivyo. Tunaondoka tunakwenda Suratul Bakara, aya moja moja. Wakafikia kuna aya moja ikawasumbua kweli, wamehifadhi wote, lakini nani kaiandika? Wote wamehifadhi na wanakubali kwamba ipo na tunaisoma, lakini je, kuna aliyeandika? Mpaka akatokea sahaba moja, sasa mimi niliandika hii hapa, ndipo ikajazwa. Kwa hiyo Qur'ani tumeipata kutoka kwa masahaba ikiwa sahihi na haikuwa na wasiwasi, na kwa sababu ni dhamana ya Allah subhanahu wa ta'ala, alishasema inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, sisi ndiyo tuliyoiteremsha Qur'ani na sisi ndiyo tutakaoilinda. Kwa hiyo ikawa imelindwa Qur'ani hii, lakini kwa sababu msingi wao walishasema maswahaba wote ni makafiri, ndiyo maana hii Qur'ani hawaikubali kwa sababu inatokana na makafiri. Kwa hiyo chochote kilichosemwa kwenye Qur'an sio sahihi kwa wao. Haya watu wakishafikia hivi, bado tunao kwenye Uislamu hawa jamani? Kwa hali hii tu tunao kwenye bado Uislamu. Mtu anasema Waislamu hawana neno. Hali yao ndiyo hii na ndiyo misimamo yao, hata kama anasema hapa mdomoni, lakini Qur'ani hii hawaitambui, wala masahaba wa Mtume hawatambui. Na msingi wa tatu ni msingi wa sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, si ndizo alizosema taraktu fikum amrain lan tadhillu ma in tamassaktum bihima kitab Allahi wa sunnati, nimekuachieni kitabu cha Mwenyezi Mungu na suna zangu. Sasa suna tumezipataje? Suna tumezipata kupitia kwa Mtume. Mtume kawaambia masahaba, masahaba wakatupokelea mpaka ikafika kwetu. Wote ni makafiri masahaba. Ina maana hadithi zote zilizopo hawa mashia hawazikubali. Na ukisikia tumia hadithi kwa ajili ya kubishana, sio kwamba anaikubali, anaipinga, kwa sababu waliopokea hadithi nyingi wengi ni Bi Aisha, Abdullah ibn Umar, Abu Huraira, Abdullah ibn Amr ibn al-As, Abdullah ibn Mas'ud, Ibn Abbas, na hao wote hawakubali ni makafiri. Kwa maana hiyo suna za Bwana Mtume hawakubali hata moja. Suna wanazozikubali wao ni suna zilizotoka kupitia Ahlul Baiti wa Ali, na akiwemo kiongozi wa juu au huyo anamuita Jaafar as-Sadiq au Jaafar ibn Muhammad, ambaye wanasema Abu Abdillah. Tukifika hivi hawa ni wenzetu. Hali hii tu, kabla sijakwenda mbali, ni wenzetu kweli hawa? Kwa ufupi, sio, wako nje ya manhaji ya Uislamu.
Yaani hili peke yake lishawatoa, washakuwa ni makafiri. Kwa hiyo usije ukatafuta ukafiri wa Shia. Ukafiri wa Shia unapatikana katika kuwakufurisha maswahaba. Ukafiri wa mashia unapatikana katika kuituhumu Qur'ani. Ukafiri wa mashia unapatikana katika kuzikana sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na huu ndio msimamo wao. Kwa hiyo hawa si wenzetu, na hiyo ndio misimamo mikuu, ndio misingi mikuu ya Uislamu. Wao hawaitaki, na kwa maana hiyo wanafanya uadui juu ya masahaba. Matusi wanayotoa juu ya Abu Bakar na Umar ni makubwa mno, wala mengine ni aibu hata kuyanukuu. Matusi yanamtukana Bibi Aisha ni matusi ya kutisha. Ndio hata shehe wangu mmoja akasema, sasa wewe wasema wampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume kwetu sisi ni kama vile baba. Hivi baba ukawa unamtukania mkewe, asiwe ni mama yako yule, lakini ni mama yako kwa sababu kaolewa na baba yako, ukaamua wewe umtukane, yule baba ataridhika? Ataridhisha umtukane mkewe? Na wewe utakuwa kweli na haki ya kumtukana mama yako? Sasa ikiwa nyinyi mwasema mwamkubali Mtume sallallahu alaihi wasallam, vipi mwamtukana mkewe Bi Aisha na wengine katika wake wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na nyinyi mnadai kwamba nyinyi ni vipenzi wa watu wa nyumbani wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ni waongo na si wa kweli, na historia inathibitisha hivyo, na uadui waliofanya dhidi ya hao watu wa nyumbani ni mkubwa. Hata Husaini mwenyewe sababu ya kifo chake ni wao ndio waliomchochea kwamba njoo njoo, akamchochea akamchochea na akajisahau, na kwa sababu Mwenyezi Mungu kisha kadiria akaenda kule mpaka anaingia Karbala, wale wote wakamkimbia. Vita ikamwangukia yeye ya dola ya Bani Umayya akiongozwa na Umar bin Zaid kupitia mamlaka ya Ubaidullah bin Ziyad bin Abi mpaka akauliwa Hussein. Walichobaki sasa ni kuanza kila mwaka kufanya sherehe na huzuni, Huseni, Huseni kauliwa, Huseni, Huseni. Lakini aliuliwaje? Sababu ya kuuliwa nini? Wao ndio waliomchochea aende kule. Hata mtu mmoja alikuwa anazungumza kwenye redio yao asema, sasa kama Shia ndio waliomchochea Huseni auliwe, Ahlussunna walikuwa wapi? Ahlussunna alimkanya akakataa, alikuwa afanyeje? Nyinyi mkamchochea njoo njoo, baada ya hapo mkamruka akauliwa, alafu mmoja anadanganya Ahlussunna. Wafanyeje Ahlussunna? Na tayari walishamkanya kwamba asifanye jambo hilo. Hii ndiyo hali ya Mashia.